Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu nikiamini kabisa Mungu anakupenda na amekupa wakati mwingine mzuri tena katika siku ya leo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mohamed Mgase. Ninatumia nafasi hii dakika chache tu kukutia moyo ukiwa unaendelea na majukumu yako, lakini pia ni si vibaya ukasikiliza ujumbe huu ukakutia nguvu huku ukiwa unaendelea na majukumu yako. Isaya sura 25 mstari wa 8, Biblia inasema, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena haya. Naomba nirudie. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena haya. Rafiki yangu, siwezi kujua kwamba kuna mauti sehemu gani katika maisha yako. Si lazima mauti iwe ni mtu kulala mauti, hapana. Ziko mauti nyingine zinashika uchumi, ziko mauti nyingine zinashika kilimo, ziko mauti nyingine zinashika kazi yako. Ina maana kila unachokifanya kwa mikono, kwa jitihada zako kinakufa. Hii nayo pia ni aina ya mauti ambayo inazunguka katika maisha ya watu walio wengi. Ndio Biblia inasema amemeza mauti hata milele. Fahamu kwamba chochote kinachokufa maishani mwako hakistahili kufa, kwa sababu Yesu alishaishinda hiyo mauti. Mwingine anaweza akasema, kama Yesu ameshinda hiyo mauti, mbona sasa anapita katika changamoto nyingi namna hii? Ziko nyakati tunapita katika changamoto si kwa sababu labda Mungu hana nguvu juu ya mauti. Hapana. Ziko nyakati ambazo Mungu anatamani sana tujitoe, tujiachilie mikononi mwake na kumkabidhi fadhaha na huzuni zetu na kumwambia Mungu, shughulika na hii mauti katika jina la Yesu. Wakati huu ukiwa kazini, ikemee mauti inayotembea kwenye maisha yako. Iambie mauti ishindwe, iambie mauti inyamaze. Na Biblia inasema na Bwana atafuta machozi. Huenda kuna mahali umelia, mwambie Mungu sasa imetosha, imetosha kulia. Uso wako ufutwe machozi na Yesu. Kuna mahali umeaibishwa, kuna mahali umebeba aibu katika jamii, aibu katika familia, aibu kazini. Mwambie Mungu, hii aibu siitaki, ondoa aibu katika ulimwengu wa maisha yangu. Mungu amenena haya. Sikiliza. Mwambie Mungu atimize ushindi alioanzisha ndani yako. Kiri kumaliza mwaka huu kwa sifa na sio kwa huzuni. Mwambie Mungu, mwaka huu unapoisha, naomba basi walau kidogo nikamalize mwaka huu kwa sifa. Kataa kabisa kila mashambulizi yanayoinuka karibu na wewe katika nyakati za mwisho wa mwaka. Mwambie Mungu, nakataa aibu yoyote, aibu ya mauti sitaki. Napomaliza mwaka nikamalize mwaka nikiwa na ushuhuda. Kila jambo lililokuwa gumu, kila jambo lililokutoa machozi, isifike Disemba jambo hilo likiendelea katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama iko dhambi ya asili inayokusonga, dhambi ambayo huhusiki na dhambi hiyo, mwambie Yesu, na ikabidhi kwako. Naomba rehema, naomba neema, naomba ushindi, naomba tumaini. Mwambie hivyo, na Mungu wetu ni mwaminifu, atakutendea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru kwa kutupa kibali tena cha kusikiliza sauti hii kwa dakika chache. Huyu mtoto wako mahali alipo, ikiwa ni kazini, nyumbani, kwenye biashara au ni usiku kwa jiografia nchi aliyopo, Mungu wa mbinguni, naomba afunikwe kwa damu yako takatifu. Kila aibu, kila mauti katika maisha yake na ing'oa na kuifutilia mbali katika jina la Yesu. Wapatie amani, wapatie ujasiri watoto wako, wasimame tena wakijua kwamba Bwana uko upande wao, katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki sana.